Mwanadamu au binadamu ndiye kiumbe au mnyama pekee aliyepewa ufahamu mkubwa kuliko wanyama wengine wote duniani. Lakini mwanadamu mwenyewe huyo huyo ndiye anayeweza kufanya vitu vya ajabu kutoka mbali na kuwa na ufahamu mkubwa, lakini akafanya vitu vya ajabu kiasi kwamba mpaka mnyama mwingine akashangaa. Hivi unawezaje kumpa ujauzito mtoto uliyemzaa mwenyewe alafu ukampalamia kiasi kwamba mpaka akapata ujauzito? Si kwamba mtoto tu basi, zaidi ni mtoto ambaye hata umri wa miaka 18 hajafikisha. Hayo ni maajabu ambayo ndiyo ninayoyazungumzia hapa. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Mkenyenge wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, lakini jina lake tumelificha kwa maadili tu, amemtaja baba yake mzazi aitwaye Kidumali kuwa amemgeuza mkewe na kumpa ujauzito uliosababisha kufukuzwa shule. Sijui kama inakujia au inaingia akilini hiyo. Tulia hapo hapo niendelee kukujuza zaidi. Madai hayo mazito yamethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Richard Abwao alipozungumza hivi karibuni, ambapo alisema binti huyo alimtaja baba yake mwenye miaka 45 kuwa ndiye aliyempa mimba. Hiyo ni sasa taratibu za kisheria zinafuatwa ili afikishwe mahakamani. Ni maajabu sana mtazamaji, mzee mwenye miaka 45 anampatia mtoto binti yake mimba ambaye ana umri wa miaka 17, na uhakika huyu alikuwa anambaka. Binti huyo mwenye umri wa miaka 17 alidai kuwa ujauzito wake una miezi 7 ni wa baba yake na kwa sasa anaishi katika kijiji cha Bulimba. Ujauzito huu ni wa baba, alisema hivyo. Niliishi na baba yake, aliishi na baba yake mzazi kwa pamoja. Wadogo zangu waliondolewa na baba wakaenda kuishi na bibi yetu baada ya mama kufariki dunia, alisema huyo binti kwa huruma sana. Alidai kuwa alipata ujauzito huo alikwenda kumweleza bibi yake, lakini alimsihi kutomtaja baba yake kwa kuwa ni aibu kwa familia na kwamba mtaje mfanyabiashara aitwaye Alex. Hii yote ni kuficha aibu ya baba yake. Kwa nini afiche aibu kama aliweza kulala naye ndani na mpaka akamfanya akapata ujauzito? Nilipoanza kuugua nilimweleza baba kuhusu hii hali yangu. Alinipeleka kwa mganga kienyeji ili nitoe, ikashindikana. Ikawa ananipa mwarobaini ninywe ili itoke, ikashindikana. Mwisho alininunulia koti kubwa niwe nalivaa ili isionekane, alidai mwanafunzi huyo alikuwa akiongea huku machozi yakimtoka. Alidai wanafamilia walimwambia kuwa kumtaja baba yake mzazi ni kitendo cha aibu katika ukoo, hivyo wakamshauri amtaje Alex ambaye ni mfanyabiashara. Shangazi wa mtoto huyo Esther Kidumali alikiri kuwa mwanafunzi huyo alikuwa akiishi na baba yake mzazi baada ya mama yake mzazi kufariki dunia miaka mingi iliyopita, lakini akashangazwa na kitendo cha ndugu yake kukamatwa na polisi. Hivi sasa baba yake hatufahamu kwa nini alishikiliwa au anashikiliwa na jeshi la polisi. Wanafamilia tulimhoji mwanafunzi huyu kama baba yake anashikiliwa kwa sababu alimtaja, alikataa akadai alimtaja Alex, alidai shangazi yake. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho walisema walikuwa wakimuona mtoto huyu akiishi na baba yake peke yake kwenye nyumba yao, ila wakawa hawana uhakika na madai hayo na madai aliyoyatoa. Hayo madai aliyoyatoa ni mazito sana dhidi ya baba yake. Mimi naomba tu habari hii, mbali na kwamba ipo polisi, imfikie waziri wa dhamana ya watoto Ummy Mwalimu na yule wa elimu Joyce Ndalichako, ili sheria iweze kunyooshwa, yaani kufuata mkondo. Nasema hivyo kwa sababu kama ameshaanza kutajwa mtu mwingine ambaye ni mtu asijui, yani huenda mzigo ukamwangukia mwingine asiyehusika. Kikubwa uchunguzi ufanyike, na kama baba ndiye aliyehusika na ujauzito huu, sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho, maana matukio ya baba kuwatia mimba watoto wao sasa yamekuwa too much, yani yamezidi, alisema Eliza, mama Wa watoto wawili. Mwenyekiti wa kijiji cha Bulimba kilipotokea msako huo, Peter Jibuge amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini akasema ameshindwa kutoa msaada wowote kutokana na kauli mbili za mwanafunzi huyo kuhusiana na aliyempa ujauzito, yaani baba au Alex. Awali alimtaja baba yake mzazi kuhusika, lakini baadaye alibadili kauli kumtaja mfanyabiashara aliyedai walikuwa wakikutana gulioni. Alidai kiongozi huyo kwamba haya yote yaliweza kutokea. Sasa mtazamaji, hebu fikiria mwanadamu mwenye ufahamu mkubwa anaweza kumtia mimba mtoto wake mzazi wa kumzaa akamjaza mimba. Hii ni kitu cha aibu sana na kitu cha ajabu mtazamaji. Hivi unapata wapi ujasiri mpaka unamtia mimba mtoto mdogo wenye umri wa miaka 17? Sawa, anaweza kaa ni mtu mzima au mtu ni mkubwa, anaweza kaa na umbile kubwa, lakini bado ni mtoto. Mtu mwenye miaka 45 unapata wapi ujasiri wa kumvua nguo mtoto mwenye umri wa miaka 17? Isitoshe mtoto wako wa kumzaa. Ndio maana nikasema mwanadamu ndiye kiumbe aliyebahatika kupewa ufahamu mkubwa na Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu huyo huyo ndiye anayeongoza kufanya matukio ya ajabu na ya kushangaza dunia. Mtazamaji, haya matukio wewe unayachukuliaje? Wapo wengine wanahusishanisha kama na imani za kishirikina. Sijajua kwako wewe unachukuliaje baba mzazi kumtia mimba mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Lakini mbali na hii, mbali na baba mzazi, kuna wengine wazazi wengine wa kike, yani mama yuko tayari kulala na mwanae wa kiume ili tu aweze kufurahia, kwa sababu wapo wengine wanakuambia nakuza au na enjoy matunda yangu. Ni vitu vya ajabu na ni vitu vya aibu sana mtazamaji. Na hii ilitokeaga nchini, ilikuwa ni nchini Zambia kama sio Mozambique kama sikosei. Ilitokea mama mzazi amefunga harusi na mtoto wake wa kumzaa ambaye ni mdogo, alikuwa umri kama 15, miaka 15 hivi. Aliweza kufunga naye harusi ikawa kubwa kabisa, na hiyo ilitokea huko nchini Zambia. Ni vitu vya ajabu na ni mambo ya kushangaza dunia na ni mambo ya aibu kiasi kwamba mtu mwingine mwenye ufahamu uliokamilika na mwenye uliotimamu unaweza ukajiuliza, ina ya mtu anapataje ujasiri wa kufanya vitu kama hivi? Binafsi mimi vimenishangaza, vimenifanya mdomo wangu ubaki wazi, kwa sababu ni kitu cha aibu na ni kitu cha fedheha sana mtazamaji. Basi ni kuache ukiendelea kutazama video zingine kupitia hapa hapa Siri za Bongo, ukajifunza zaidi na ukaelimika. Ila tu nikukumbushe kusubscribe, kwa sababu kupitia hapa utazidi kuelimika na kufundishika juu ya mengi ambayo ndio tunayoyafundisha na tunayoyafanya yaendelee kuwepo na yaendelee kukufanya uburudike zaidi. Mtazamaji, toa maoni yako kuhusiana na hili swala baba kumtia mimba mtoto wake mwenye umri wa miaka 17. Binafsi mimi huyu jamaa kama ni baba ni mzee, angetiwa kwanza viboko mbele ya watu, kung'utwa stiki nyingi sana, alafu mengine yaendelee, kwa sababu anachokifanya ni kitendo cha kucha aibu na ni kitendo cha kijinga, hakijawahi kutokea mtazamaji. Japokuwa wengine wanafanya hivyo kwa sababu tu ya ushirikina, imani ya kwamba atapata utajiri. Na haya matukio yamekuwa yakifanyika sana katika baadhi ya mikoa ambayo imekuwa ikitajwa sana kuhusiana na uchawi au na ushirikina mtazamaji. Kiukweli ni vitu vya ajabu, na wapo wengine wanafanya hivyo, anaweza akatembea na watoto wake au mtoto akatembea na mama yake mzazi, mtoto wa kiume, lengo tu wapate utajiri alafu waendelee kupiga pesa. Ni kitu cha aibu na ni kitu cha ajabu. Tumesikia hizi habari nyingi sana zikiwa zikizagaa mitaani kwamba huyu utajiri wake ni kwa sababu anatembea na mama yake mzazi, au huyu utajiri wake ni kwa sababu anatembea na baba yake mzazi. Hayo yote yanafanyika, lakini sasa ndo hivyo, hakuna ambaye anapenda aishi maskini, hakuna anayependa kuishi maskini au mtu hana pesa mfukoni. Watu wanajitosa na kufanya hayo mambo, lengo wapate pesa. Mtazamaji, sijajua kwako wewe kama unaweza kufanya mambo kama hayo, ukatembea na mama yako mzazi, yani pale ulipotokea, alafu karudi pale na wewe ukaweza kufanya mambo yako, ukaburudika au ukafurahia tendo hilo kwa mtu mwingine. Tofauti na ile kwamba ni baba mdogo au mama mdogo.
Mama yako mzazi au baba yako mzazi ukafanya kitendo kama hicho na unafurahia, ni kitu cha aibu cha fedhea. Lakini sasa ndo hivyo, watu kwa sababu ya kutaka pesa wanafanya hayo matukio, na ndio maana nikasema mwanadamu kutoka mbali na kupewa ufahamu mkubwa, lakini ndiye anayeongoza kufanya vitu vya ajabu na kushangaza dunia. Ni kuacha kwa kusema bye bye mtazamaji, lakini pia usisahau kutoa maoni yako kupitia hapa hapa. Ulikuwa na Mam Sadat, bye bye.